Mtazamaji wa Maximum TV, tunaendelea na kukuletea taarifa hizi za ndugu zetu ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti. Ukimtazama huyu mama nadhani si mgeni kwako, hasa kwa wale ndugu zetu ambao tumeanza hii safari siku nyingi, miaka mingi nyuma, nadhani mnamfahamu huyu mama. Mwaka jana tulikuja mapema kabisa hapa mwanzoni mwanzoni kuja kumtangaza juu ya kudhoofika kwake kwa afya. Nadhani ukimtazama hapo unamuona vizuri kabisa. Huyu mama bwana anakaa Gongo la Mboto hapa. Huyu ana maradhi ambayo muda mwingi sana amekuwa akituambia kwamba kila anapoenda hospitalini anaambiwa na ugonjwa wa ngozi, ugonjwa wa ngozi, ugonjwa wa ngozi. Na mara ya mwisho kuja alikuwa na mabakabaka mwili mzima, lakini kwa sasa hivi naona yameshaisha yote, lakini kilichobaki ni vidoa vichache sana, kwa sababu mikononi alikuwa nayo mengi sana, naona yameisha. Lakini pia miguuni alikuwa nayo mengi sana ambayo alikuwa yako kama meupe meupe hivi, ila yameisha. Sasa hizi ngozi inazidi kunawirika, inazidi kupendeza, lakini afya yake imedhoofika kwa kiwango kikubwa sana. Hata pia ukimtazama maskini ya Mungu, nywele zake hizi sasa hivi amekuwa kama Mwarabu yani, kwa maana zimeishiwa nguvu kabisa, zimekuwa nyepesi, ingawa kwa ndani anaonekana ni mtu ambaye alikuwa na nywele nyingi sana alafu nzuri, lakini zimekuwa nyepesi kwa kiwango ambacho kinaonyesha wazi kabisa kwamba huyu mama anaumwa. Ukitazama miguu yake maskini ya Mungu ni imedhoofika sana kiasi kwamba sasa hivi hawezi kabisa hata kusimama wala kutembea kama ambavyo tulishazoea tukiwa tunakuja hapa. Majuzi mara ya mwisho wiki moja iliyopita hapa tulikuja, tulimkuta yuko nje jioni anatembea huku na kule, anaangalia angalia kunywa dawa na kila kitu, lakini tulipewa taarifa hapa katikati alizidiwa akakimbizwa hospitalini. Kwa hiyo baada ya kupewa taarifa nikashinda jana, leo hii nikasema sio mbaya niweze kuja tuangalie namna gani tunaendelea kulipambania swala lake. Lakini kitu ambacho kipo bwana ni kwamba kila tulivyokuwa tunapambana, tunatafuta hela, tunajaribu kuongea na ndugu jamaa na marafiki ambao mnatazama kila siku ili aweze kwenda hospitalini, mnampatia pesa, lakini changamoto inakuja ni kwamba hakuwahi kufanikiwa kutupa taarifa yeyote ya matibabu, hususan kinachomsumbua, nikimaanisha ana maradhi gani. Lakini pia kitu kingineo ambacho tulikuwa nataka kujua ni matibabu yake anaenda katika mfumo gani. Yeye alikuwa anaenda tu hospitalini anatuambia bana, nimeambiwa nina ugonjwa wa ngozi na ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo vielelezo vilikuwa ni vigumu sana, na ukizingatia hapa chumbani kwake anaishi peke yake na akaliweka godoro hivi hivi katikati, miaka nenda rudi, ukija unakuta yuko hivi. Kwa maana yake hapa hatafute kula ye mwenyewe, hapa hajiogeshe ye mwenyewe, lakini hapa hapa hivyo aende akatafute pesa, aidha kama labda hajapatiwa na ndugu zetu ambao mnamtazama, akatafute pesa ili ajue namna gani ya kuweza kwenda hospitalini. Yani kiasi kwamba hata akizidiwa usiku hakuna msaada wowote ambao anaweza akapata. So tulipopata taarifa siku za mwanzo kabisa tukaona inakuwaje mtu analetwa na ndugu yake hapa anaachiwa chumba afu huyu mtu anaondoka. Sasa hivi ni zaidi ya mwaka sasa toka tunamjua huyu mama mpaka leo hii, lakini hatukuwahi kuona mtu akija hapa kuja kumhudumia na hatua zake zote kuendelea. Lakini kwa kuwa leo hii yuko hapa, tunakwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake, tujue afya yake na nini kinachomsibu, kwa sababu tunaona uafadhali upo kwenye ngozi, haya mabakabaka mengi yameshapotea, hatujajua sasa kinachoendelea ni kipi. Dada, habari za saizi?
Salama.
Mzima?
Mimi bado naumwa.
Bado naumwa?
Ndiyo, siwezi kutembea.
Hongera lakini bwana, umenawirika, umeng'aa, ngozi sasa hivi kidogo ina uafadhali.
Mungu amenisaidia, amenisaidia sana.
Hivi kuna watu ambao wanaendelea kuchangia ambao tunakuaga tunaongea nao ili waendelee kuchangia?
Hamna.
Hakuna.
Ndiyo.
Lakini kwa mfano kama tukifanya hivi kipindi tu kwa muda wa siku hiyo ambayo tumerusha na siku 2 3 4 mpaka wiki, watu wanaendelea kuchangia.
Nadhani watanichangia, maana sasa hivi sina kitu na natakia nirudi tena. Niende tena Muhimbili. Ndiyo.
Ngoja nikuulize. Hivi tuliambiwa juzi hapo ulizidiwa, ilikuwaje? Tusimulie jinsi ilivyokuwepo.
Mimi hata sijaelewa. Nikashitukia tu na nilivyorudishwa hapa ndo nikaambiwa niko ni walinipeleka Pugu wakashindwa wakanipeleka naniliu Amana.
Kwa hiyo maana yake ulipoteza fahamu, hukuwa na kumbukumbu?
Yani ilikuwa wamepeleka tu kama gogo. Nisijui. Nikaenda kuzindukia kule.
Walijuaje juaje kama umezidiwa wakati wewe ulikuwa hauna kumbukumbu? Yaani hali nataka tujue hali ilikuwaje mpaka ukapoteza kumbukumbu ndo ukajikuta uko hospitalini.
Hapa mna majirani nani hapa na wapangaji wenzangu wakanichukua.
Yaani nataka nijue kabla ya kukuchukua walijuaje kama umezidiwa uko ndani?
Walikuja wakaingia humu ndani. Wakaniona mimi nimelala. Nimelala kimya. Ndio wakanichukua wakanipeleka.
Walikwambia walikuwa wanakuita alafu hawaoni ukiongea? Walisema walikukuta katika hali gani?
Walinikuta kwenye hali mbaya kama nimekufa. Kwanza walisema nilitamka maneno ambaye sio, mimi nakufa, mimi nakufa. Kweli nikawa nikajilaza. Ndio wakanichukua wakanipeleka.
Kumbe wakati unayasema hayo maneno walikuwa wako pamoja na wewe.
Walikuwepo hapa nyumbani, walikuwepo hawajaondoka.
Na ni nani yule aliyekuwa anakuambia kwamba alikusikia ukiwa unatamka hayo maneno?
Mama Jofu.
Kwa wewe ulivyokuwa unasema vile ulikuwa maana yake ulijiona hali yako sio nzuri na ndio maana ukawa unatamka kwamba mimi nakufa.
Walisema sio malaria mpanda juu ya kichwani. Nikawa natamka tu mimi mwenyewe sijielewi, mimi nakufa. Mimi nakufa. Nikajilaza. Kaingia ndani humo wakachambua chambua nguo zangu, wakanichukua, wakanivalisha, ndio wakanipeleka, wamagizia kibajaji.
Mpaka Pugu pale. Pugu ikashindikana.
Pugu ikashindikana walivyoniambia. Wakanipeleka Amana.
Amana ukazinduka saa ngapi?
Mimi hata sielewi kama nilizinduka saa ngapi.
Ila ulijikuta tu, yani ulivyopelekwa Amana hadi unarudi nyumbani ulikuwa bado hujitambui?
Nilikuwa sijitambui. Kwani nilikuja kuzinduka nikaona kama nikaona shangaa shangaa, naona kama sijui wamenifungia mimi peke yangu, sijaona kitu chochote kule ndani. Kile nikaangalia hivi hivi sijaona mtu.
Pole sana.
Asante.
Umeanza kuumwa muda mrefu sana. Hivi sasa hivi ni mwaka wangapi toka umeanza kuumwa?
Kuanzia mwaka 2019.
Kabla ya hapo ulikuwa mnene kabisa, una afya nzuri, unatembea, unafanya kazi zako.
Nilikuwa nalima.
Na yule mtoto wako, si una mtoto mmoja?
Nina mtoto mmoja.
Sasa hizi ana umri gani?
Sasa hivi nadhani ana miaka 10.
Yuko wapi?
Yupo Lupilo. Lupilo huko mkoa wa Morogoro.
Yupo kwa nani kule?
Kule alikuwa anakaa na dada.
Ameshawahi kuja kukuona hapa toka umeanza kuumwa?
Yeye anasoma.
Anasoma darasa ngapi?
La 3.
Baba yake yuko wapi?
Hana baba.
Hapana, hakuna mtoto asiyekuwa na baba.
Sijamuona.
Kaenda wapi?
Sijajua mimi. Niliachana naye muda, nilirudi nyumbani.
Na mliachana kwa sababu gani sasa?
Mimi nilirudi nyumbani ili nikazalia kule.
Kwa hiyo si ulienda tu kujifungua afu urudi kwa mume wako?
Nikafanyia na operation.
Ulizako operation. Kwa hiyo ulivyoenda nyumbani haukutaka kurudi tena mjini kwa mumeo?
Sijarudi tena, mimi nilikuwa na umwa umwa. Ndio kuanzia mwaka huu nikaanza kuumwa umwa. Basi. Hiyo ikawa hivyo hivyo ikaendelea ikaendelea. Nikawa najaribu kutibia mahospitali. Nimeanza hospitalini ya kule kule. Mkoani kule.
Kwa maana
Nikatibiwa Mikumi pale. Mikumi pale nayo walisema hiyo hiyo vitiligo.
Walisema nini?
Hiyo hiyo vitiligo.
Vitiligo.
Hiyo ni ngozi, ni kansa ngozi.
Walisema vitiligo au kansa ya ngozi?
Hii ni kansa ngozi.
Kwa maana yake kwa taarifa rasmi ni kwamba wewe una kansa.
Hii ni kansa ngozi.
Kansa ya ngozi walikuambia ni wapi na wapi? Hospitali ya kule Mikumi walikuambia kansa ya ngozi ama vitiligo?
Vitiligo.
Vitiligo unafahamu ni kitu gani?
Sijajua.
Ni ugonjwa wa ngozi bwana, ambavyo huo unahusika na masuala ya kurithirithi huko. Ni magonjwa ambayo yani sio ugonjwa, lakini ni kama ugonjwa kwa sababu mtu anakuwa tofauti na uhalisia wa kawaida, lakini sio ugonjwa ambao unahitaji matibabu. Vitiligo sio kitu ambacho kitakufanya ulale kitandani.
Nimehangaika sana, nimehangaika sana mahospitali mengi, hadi hapa maana kwenyewe nimetibiwa sana.
Sasa mimi nataka nijue hospitali gani walikuambia kwamba una kansa ya ngozi?
Mimi nani kansa ya ngozi. Kansa ya ngozi ya mimi nani sijaambiwa hospitalini.
Sasa tunataka tujue.
Niliambiwa na huyu alionileta.
Nani?
Alioniweka hapa akanipangia chumba huyu.
Hivi alikupangia chumba kwa muda gani?
Pangia chumba mpaka leo bado ananipangia.
Yeye yuko wapi kwa sasa hivi?
Yuko Morogoro.
Kwa hiyo kumbe waga analipia hela hapo unaendelea kuishi.
Ndio.
Ni nani yako huyo?
Huyu alikuwa dada yangu.
Alikuwa dada yako?
Dada yangu. Sasa yeye anakaa na ambaye ni mzee Kikonge.
Dada yako kabisa kuzaliwa naye?
Eh.
Sasa kwa nini hawakuhudumii? Yaani uko peke yako tu, nimekaa mwaka mzima na kufuatilia hapa, sijai kuona mtu hata aje labda hapa nipate nibahatike hata kumkuta. Kuna mtu anakujaga hapa?
Hamna.
Kwa nini sasa watu hawaji kuja kukuhudumia?
Yeye anakaa na bibi Kikonge.
Bibi Kikongwe, unajua uzee pia sio ugonjwa eh? Nachotaka kujua, kwani wewe hakuna ndugu wa kusema kwamba anaweza kukaa na wewe hapa kana kuhudumia na kufanyia matibabu na masuala yote?
Hamna.
Kwenu nyinyi mmezaliwa ngapi?
Sisi tuko yani sisi tuko wangapi? Wa huyu hapa.
Huyu ambaye amekuja leo. Huyu ni dada naye huyu alokuja?
Huyu aliyokuja huyu kuniguza huyu. Eh. Huyu mwingine dada wa baba mdogo.
Sawa, sasa mimi nataka nifahamu kwamba wewe unaumwa ugonjwa gani ambao Muhimbili wamekuambia kwamba una ugonjwa huu hapa, dawa zake za kutibu ugonjwa ni hizi hapa. Nataka nijue unaumwa ugonjwa gani?
Muhimbili wameniambia kuna misuli ambayo miwili imeungana ambayo haiwezi imeacha kufanya kazi yake ya kulinda mwili, ikaja kushambulia ngozi nyeusi ambayo mpaka ikatoka mabaka.
Kwa maana yake ndani ya damu yako, ndani ya nyama yako hauna tatizo, tatizo ni ngozi tu.
Tatizo ni ngozi tu.
Sasa kwa nini unadhoofika kama tatizo ni juu ya ngozi? Kwa nini unaumwa, unapoteza hadi fahamu, umedhoofika maskini ya Mungu? Kwa nini wakati tatizo lipo juu ya ngozi?
Kama hii nani ugonjwa mkubwa sina.
Sasa wewe umesema unaumwa kansa ya ngozi. Hapa pa tena unasema haumwi kansa. Tuelewe kipi? Kwa sababu tuna mwaka sasa tunakufuatilia, lakini taarifa unazotupa ni hizi hizi ambazo hazieleweki kabisa. Unatuambia kwamba mara unaumwa, mara uumwi. Tunashindwa hata kujua tunakutangaza ili watu wakusaidie tufanyaje. Yaani namna ambavyo unatakiwa usaidie ni kwa sababu mwaka mzima na nishakuja zaidi ya mara 4 na kutangazaga tu, lakini sipati mrejesho jinsi watu wanavyokusaidia, sipati taarifa ya matibabu yako, sipati taarifa ya magonjwa yako, sipati taarifa ya unaumwa nini, umefikia hatua gani. Hatupati zote dadangu, tunafanyaje?
Muhimbili ndo amesema hivi kuna misuli miwili haitaki kufanya kazi yake ya kulinda mwili, ndio maana ikatoa nani ikashambulia ngozi nyeusi.
Hiyo misuli ama nani hizi seli tu hizi? Sio seli tu za mwili wako ndo hazifanyi kazi vile pasavyo, zinashambulia ngozi. Misuli mbona haihusiani na kulinda mwili? Kazi ya misuli sio kulinda mwili.
Kwa hiyo itakuwa ndo hiyo hiyo ananiambia.
Kwa maana yake matibabu yako sasa hivi yanaendeleaje?
Matibabu yangu yanaendelea vizuri.
Mabaka haya yameisha kabisa.
Mabaka yameisha.
Na yanazidi kuisha. Sasa
Na nazidi kutumia dawa.
dawa
Jana nikanunua dawa zingine.
gani hizi?
Kama zile zile nilikuwepo mlizotangaza zile, bado naendelea nazo. Ndio maana ikanifanyisha hivyo. Miguu inavimba.
Miguu inavimba?
Haya.
Pole lakini.
Asante.
Vipi, umekula leo mchana?
Nimekula.
Sawa, na nimeambiwa hauwezi kutembea kabisa, ni kweli? Kwa sababu gani huwezi kutembea?
Hata kuamka kwenye naamsha.
Kwa sababu gani? Miguu inauma au nini kinachosababisha ushindwe?
Miguu imevimba.
Sawa, hatima ya haya yanayoendelea ni lini? Madaktari wamekwambia dawa utakuwa unakunywa tu mpaka utakapopona, au wamekupa dozi kwamba zikishaisha hizi hauendelee kunywa dawa tena?
Pia niambia madaktari wameniambia kama nikate bima niendelee na dawa.
Na bima walikwambia na gharimu shilingi ngapi?
200,000.
Ndio bima hiyo. Kwa maana yake hapa tukipata 200,000 hapa bima unapata ya kwako ya kuendelea na matibabu yako. Haya, waombe ndugu zetu.
Na dawa.
Sasa bima, sasa ukiwa na bima si ndio ununui tena dawa, unakuwa unatumia bima hiyo hiyo. Haya, angalia hapa sasa, ongea hapa, sio huko kwenye mwanga hapa. Angalia mkono wangu, ongea na watu hapa.
Niongee hiyo bima.
Ni waombe tu chochote, tuambie bwana nini? Ukipiga chafya unakuwa unaumia sana.
Ndio. Asante. Ndugu wa Tanzania, naombeni mnisaidie. Mnisaidie hela. Maana bado naendelea na huku kliniki ya Muhimbili. Naombeni mnisaidie mimi. Maana sijawaambia, najua na mmekasirika, sijawaambia kama naumwa nini, lakini naombeni muendelee kuniendeleza hivyo hivyo, maana sasa hivi sina kitu, natakia niende tena Muhimbili tena. Wamesema mnikatie bima ya 200,000.
200,000 kamili.
200,000.
Sawa.
Magari. Hela ya magari.
Nauli ya kwenda kurudi.
Na kula kule kule.
Sawa. Mtazamaji, nadhani unamsikiliza mgonjwa huyu hapa. Amesema anaumwa bwana. Anasema anawaomba radhi sana kwa kutokuambia anaumwa nini, lakini anaomba msaada. Na hii si kwa Watanzania tu, hii ni kwa watu wote ambao wanatazama kipindi hichi muda huu hapa. Wewe ambao unatazama sasa hivi na umetulia kabisa unatazama hichi kipindi, naomba usipite bila kuchangia chochote ulichokuwa nacho. Tutafute ile ya bima ili apate bima ya afya. Mimi nadhani akipata bima ya afya itakuwa afadhali zaidi. Mambo mengineyo hakuna kinachoshindikana, kwa sababu imagine tumeanza kupambana siku nyingi sana kutafuta hela huku na kule. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba tuweze kumchangia. Hii itakuwa maalum kwa ajili ya bima ya afya. Na amesema bima yake ni shilingi 200,000. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana uwezo wa kutoa 200,000 anaweza akatucheki sasa hivi hapa akatuambia Zahiri, hii hapa pesa mpelekee, tukarusha kipindi akati anaipokea, basi mambo yanakuwa vizuri. So we ambao unatutazama sasa hivi hapa, ukiwa uko tayari kabisa kuweza kufanya mchango wako kwa ajili ya kumpatia mama huyu hapa bima ya afya, amesema na pesa labda nauli zile za kwenda kurudi na kula kule kule hospitalini, basi unaweza kaamua. Kuna wengine wanaweza kusema okay, mimi natoa 500,000 akakatiwe bima, alafu na ile itakayobakia itakuwa ni matumizi yake hospitalini kama kula pamoja na nauli paka pale ambapo atakaa sawa. Huyu hana matumizi mengi wala hana matumizi kabisa. Yaani matumizi yake makubwa ni kutoka hapa kwenda hospitalini na hospitali. Maisha yake yote yamekuwa akiupambania ugonjwa ambao haujui ni ugonjwa gani. Na sio kwamba yeye hataki kusema anaumwa nini, tatizo tu nadhani umeshaona hata uelewa wake kutokana na hii hali. Kwa hiyo maana yake hajui chochote. Yaani anachoambiwa ndio hicho chochote tu. Hata hivyo anajitahidi
Akili yenyewe inapotea potea, ndo maana. Ndio.
Hivi kuna wakati mwingine unazidiwaga afu usiku afu watu hawajui, unafanyaje ukizidiwa?
Hao majirani wanaingia humo ndani.
Ni watu wa kuingia mara kwa mara eh?
Eh.
Wakiona tu umekaa labda masaa matatu manne kimya, unaona hapana.
Huwa wanakuja wananisalimia, huyu hasa huyu dada. Anaingia humu ndani. Ananisalimia, unashindaje? Namwambia nashinda salama. Anaondoka.
Sawa. Mtazamaji, tufanye mchango sasa hivi kwa mama yetu hapa, tuweze kufanya vyovyote tuwezavyo tumsaidie. Kwa hiyo tuma mchango wako kupitia namba ya 0769364674. Jina ni Hussein Kana. Ukifanya hivyo utaturahisisha sisi kuweza kuileta hiyo pesa hapa na kumsaidia mama huyu hapa aweze kwenda Muhimbili na kuendelea kupata matibabu yake. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba taarifa ya kwanza ametuambia kwamba ameambiwa anaumwa ugonjwa wa vitiligo, na mimi ninavyofahamu ugonjwa wa vitiligo sio ugonjwa. Ni tutaita ugonjwa tu kwa sababu umekaa kwenye mwili katika namna ambavyo sio sahihi, lakini si ugonjwa wa kumfanya mtu alale, wala si ugonjwa wa kumfanya mtu atafute tiba yoyote, wala sio ugonjwa wa kumfanya mtu akahangaika kufanya chochote. Ni ugonjwa fulani hivi kama mfano madimpozi, yani ni kama upungufu tu wa vitu fulani vikasababisha akaa vile mtu akaa na vitiligo alama mwilini kama ambavyo tunakuonyesha hapo. Kwa hiyo yeye ameambiwa na vitiligo, lakini ukweli wa mambo si vitiligo. Hii sio vitiligo. Labda la pili ile aliyosema kansa ya ngozi, na hatujui dawa anayotumia ni dawa gani, kwa sababu hata dawa anazotumia sioni kama ni dawa za kansa. Sidhani. Kwa sisi hatujui, atakuwa anajua yeye pamoja na madaktari wake, aidha hata yeye pia hajaambiwa, anaambiwa tukunywa dawa, maisha yanaendelea kwenda mbele. Lakini kwa upande ambao sisi tunamtazama kwenye ngozi, ngozi imenawirika sasa hivi, hana mavidonda donda ambayo alikuwa naye mengi, wala mabakabaka, wala hana madoa yale meupe ambayo tulikuwa tunayaona mwanzo. Sasa hivi wafadhali ni mkubwa, alafu pia anaendelea vizuri. Lakini pia hata nywele zake anasema kwamba nywele zimekuwa vile kwa sababu ya madawa kunywa kwa muda mrefu sana. Lakini yote kwa yote ni kuombe wewe unatazama sasa hivi hapa uweze kufanya mchango sasa hivi hapa. Lakini pia kwa watu wote ambao mnataka tuwatembelee, tuwacheki mkiwa hapa Dar es Salaam, popote pale, mnaweza mkatupigia simu kupitia namba ambazo hizo zote tulizozitoa. Bwana Zahiri, mimi nina shida 1 2 3, nataka mnitembelee. Sitakutembelea, tutakutangaza na ndugu zetu wataona. Si tu kwa ajili ya watu wanaohitaji msaada, ila tu pia unaweza ukaja studio kwetu kwa ajili tu ya kutoa taarifa zile ambazo yaweza kuwa zikawafunza watu, au ukasimulia japo hata mapito yako ambayo umeyapitia za kuwa labda ni ya kutisha sana, watu ndio wajifunze kupitia wewe, basi unaweza ukaja studio kwetu, mambo yakawa vizuri kabisa. Mimi ni Zahir Hussein, behind the camera niko na Pido Montana. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.